Kitu ambacho tumeharibu utamaduni katika nchi yetu ni kwamba hata kule kusema tumekuwa pia hatuna ruhusa hata ya kusema, ambao huwa mara zote mimi nasema katika makongamano mengine napokuwa Dar es Salaam kwamba binadamu maumbile yake ili awe binadamu ni kusema. Sasa kabla hajasema binadamu hufikiri, akishafikiri husema, akishasema ndo hutenda. Ndo maumbile matatu hayo tulojaliwa. Sasa unafika stage kwamba hata lile umbile la Mungu we unasema mimi nalizuia. Haiwezekani. Utazuia tusiseme, lakini huwezi kutuzuia tusifikiri. Uliniambia utaniwekea utaratibu kila miaka 5 utaniuliza kwamba nakupenda au sikupendi. Nikija kwenye kisanduku nakwambia sikupendi, unasema lazima niwe mimi. Sawa, endelea we kuwepo. Basi jua kwamba yale nilokuwa siyapendi umeyasikia, yafanye yawe mazuri. Huyo ninasema nampenda nitamdharau kwa sababu wewe utakuwa unanifanyia mazuri. Kwa hivyo kupendwa kwa mtu na kukataliwa kwa mtu ni matendo. Tufanyie matendo mema ili tumdharau tunayempenda. Sasa haya kama tunakutana bila kujali vyama vyetu, bila kujali chochote, tukajadiliana, ufumbuzi wa mambo mengi yatafunguka. Na sote Wazanzibari, Watanganyika, watu ni wagonjwa kwa sababu wamevata madudu yaliokuwa hayana maana, hawana pa kutolea pumzi. Turuhusiwe kufanya makongamano kama haya, turuhusiwe kuja kwenye vipindi vya TV na radio na watu watuhoje. Mimi natoa challenge kwa kiongozi yoyote wa CCM akiwemo Shein, twende tukajadili waziwazi, aseme we mpumbavu Juma Duni, hilo sivyo, na mimi nitamwambia we mpumbavu Shein, hilo sivyo. Tutacheka, tutaondoka. Na mambo kama haya ndio hufanywa sana kwenye kesi za mahakama. Hutukanana mule majaji na maloya na mawakili, ukafikiri wakitoka nje watafika. Na wanadamu kutofautiana mawazo ndio maumbile. Kwa hivyo nyinyi wenye TV na vyombo vya habari, jitahidini kutwita, tuseme mawazo yetu.